Asubuhi namna hii pote pale ulipo, mpenzi msikilizaji, kwamba nakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia njia ipi? Kupitia njia ambayo ni ya paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu ambao wametembea na wachawi na wanakuwa wachawi. Ndio wanakuambia bwana, tazama rafiki yako ni wa namna gani. Kuna watu wametembea na watu ambao ni failures, watu ambao they cannot mount to anything. At the end of the day wana attract ile tabia wanatembea nayo. Kuna watu wametembea na watu ambao ni wanasiasa, wakawa wanasiasa kwa sababu ya kutembea na wao. Kuna watu ambao wametembea na wakora, wamekuwa wakora hata kabla hawajaanza kufanya ile ukora. Kuna watu ambao wametembea na watu ambao ni very entrepreneurs, watu ambao ni wajasiriamali. Hata kabla hawajakuwa wajasiriamali wameanza kukua tu. Kuna watu ambao wametembea na wachungaji, na hata kabla hawajakuwa wachungaji wameanza kukua na ile tabia ya uchungaji. Ya, na kuna watu ambao wametembea na watu ambao ni wanakaa ni watu kazi yao ni kugossip watu, kazi yao ni mdomo yao ikitamka ni hiyo tu. Now they end up being professors of gossipers in their generation. Why? Because attraction inakujanga hivi, inakuvuruta tu pole pole. It's like a magnet, inakuvuruta. Kuna watu ambao wametembea na watu ambao wana mawazo makubwa. Mimi nimebahatika kutembea na watu ambao wana mawazo makubwa, wanafikiria vitu kwa umbali na wanaanza kuvifanyia kazi. And that's how I have been in my life, na nakimbizananga na hiyo sana. Yeah, I don't mind about other people's affairs, whether they have woken up, wamekula, wamevaa, because I'm an introvert. As an introvert, kukua extrovert ni profession yangu imenifanya sana kuwa extrovert, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kukua introvert, kufanya vitu vya kwangu kama nimetulia, kama nimejibanza kwenye kashimo fulani katika room, na hivyo ndio uvumbuzi wa kufikiria hata kuandika vitabu unajitokeza, na nikaanza kuandika vitabu. I don't associate myself with the people in the public because people they are in the public. No, I do my things in a private way. Kwa sababu gani? Naelewa katika private ndio baadaye na introduce what I have nimeweza kukibuni kwenye private na introduce kukuja kwa public. Lakini wakati ambapo nakifanyia kazi ninakaa nimejifungia peke yangu. And that is, I'm an introvert. Since the word go, I'm an introvert. What has made me to be an extrovert, it is my profession. Inanibidi niweze, kwa sababu hasa kama mwanahabari lazima utatengamana na watu, na hicho ndio kinanifanya sana kuondoka na kufia. Na sasa wakati ambapo vile vile katika neema ya Mwenyezi Mungu ninaendelea kusomea theolojia, inanifanya sasa niweze kutoka katika kukua introvert na kuenda kukua sasa extrovert, au kuweza kujua kwamba nimeitwa kwa sababu ya watu, ya, na hao watu lazima niweze kuwahudumia wanaohitajika kuweza kuhudumia. Usifikirie kwamba kila mahali mtu ataweza kukupokea. Hakuna, kuna wengine ambao hawezi kukupokea kwa sababu ya shingo zao ngumu, na huwezi zubaa pale, unabaki unasonga mbele kwenye the next assignment, na maisha yanasonga polepole namna hiyo hadi unafikia kwenye malengo ambayo Mungu alitaka kufanya. So kuna kitu ambacho kinaitwa mafunzo manne ambayo naenda kukupatia ya kila mjasiriamali. Ya, unahitaji kuweza kuwa mjasiriamali, kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifanya ili uweze kuwa mjasiriamali. Ya, kitu cha kwanza, usiruhusu ndoto ifie ndani. Usiruhusu ndoto yako ifie ndani. Kuna watu ambao wanaruhusu ndoto zao zifie ndani kwa sababu hawakukubalika kwenye mtaa fulani, ya mtaa fulani uliowakataa, ama wakati ambapo walikuwa wanataka kuhutubia. Kuna watu ambao na tabia zao walibaki wamepaka na kuondoka. Sasa wakibaki wamepaka wanaondoka, wewe umeingia kama labda unataka kuimba, wewe Mungu amekuita wewe ni msanii wa kuweza kuimba, ya, kwa sababu unaona watu wametoka kwenye benchi wameondoka wote, wewe hukuitwa kuimbia watu ama hata kuhubiria watu. Unaweza hubiria viti, ya, wewe mjaona kuna wasanii ambao wanaibuka wakati ambapo anapatia microphone kuongea, kila mtu anabaki anaondoka, anatoka kwenye jukwaa anaenda, ya, alafu anakuwa demoralized, ya. Sasa ndoto ifie hapo kwa sababu watu walikataa kusikiliza. You do it hata ukifanyia miti.
Yeah, unakuwa kwenye preparation. Before you meet the bigger stage, you have to go into that kind of behaviors za watu. Yeah, unabaki unasema, don't be, usifie, mtu, vitu zikufanya ukakufa ndani kwa sababu ati ulikuwa umepatiwa microphone kuzungumza, watu wakabaki wakaondoka, hasa peke yao unabaki unajiondoa. Imbia viti, wewe imbia viti. Yeah, you are in the preparation stage. Imbia viti, yeah, imbia hizo benches, hubiria hizo benches, yeah, kwa sababu aliyekuita amesha kuconfirm. Yeah, mbona unaanza kuhangaika kwa sababu ati watu, mtu mmoja amebaki amekafunga kabag kake na anaenda kujibrag, nilifunga bag nikaondoka. No, wewe hubiria viti, ombea viti, yeah, na katika hatua hiyo utapata unainuka. Kuna vitu ambavyo unafanya kwenye siri, yeah, hata kuwa mwanahabari mzuri ama kuwa msemaji mzuri, hauwezi pata tu stage mara moja na unaanza kuona. So kuna wakati ambapo utakuwa unajiongelesha peke yako, unakaa kama ni wazimu. At the end of the day, there are people who are listening, there are people who are buying your product. Hata katika biashara, kuna watu ambao hawezi kukubali biashara yako. Ya, wewe unapika chapati zote, hizo chapati hakuna mwenye ananunua, unarudi kwa nyumba unakula hiyo chapati. Ya, na kesho unatengeneza zingine, unakula hizo karanga, na kesho unatengeneza zingine, unarudi kwenye soko tena. Ya, kwa sababu ya mwendelezo wa kufanya vile, unapata kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kutengeneza ndani yako, then baadaye kikisha kuwa product mzuri anakirelease kwa soko. Ya, anakirelease mahali ambapo panahitajika. And by the way, God akikupatia vision, anakupatia na provision. I speak here some time back, nikasema kwamba mimi saa hii nasomea theolojia. Yaani vile school fees nalipwa, hata mimi naweza kuambia ni unapata scholarship hapa pale pale pale, na unakuwa wewe ni bidii ya kuweza kusoma. Ya, unakuwa na bidii ya kuweza kusoma. Ya, and that's how God anakuprepare, anakusharpen kwa sababu ya kesho, kwa sababu ameshatazama moyo wako, amekupiga tochi. Wanadamu wanasema kwamba it is impossible ama wa kugossip, lakini Mungu anasema it is possible, amesha kuconfirm. Ya, na kwanza hakuna kazi ngumu sana wakati ambapo Mungu amesha kuconfirm, umekuwa ordained. Kwa mfano mimi am ordained as an apostle, lakini bado hiyo jukwaa ya apostolika bado inatengenezwa. Ya, Daudi alikuwa ordained akawekwa mafuta kuwa mfalme, lakini alikaa miaka ngapi kabla hajaweza kuwa mfalme? Sauli akimsumbua. Ya, alichukua muda mrefu sana, anajificha. Hata wakati mwingine ako na uwezo wa kumwangamiza Sauli, lakini hakuweza kumwangamiza. That's how God works. Lakini watu wasiokuwa na uwezo wawezi wakaelewa mambo ya rohoni yanabakianga kweli rohoni, hayawezi kuja mwilini, kwa sababu people see on the physical but God doesn't see on the physical. That's how God works. Na anapomtumia mtu achagui sura, kabila, rangi, urefu, ufupi. Unaweza kuwa mwembamba, unaweza kuwa mnono, unaweza kuwa mtoto, unaweza kuwa mtu mzee. God anatumia watu ambao amewataka atumike na wao, na huwa anatazama moyo wake. Moyo wa Mungu angalii mwanadamu kwa physical. Angekuwa anaangalia physical, Daudi angechukuliwa. Anaangalia moyo. Ya, na moyo wakati mwingine inaweza kuja na madharau. Kuna kamwingine kamebaki huko kanachunga kondoo, kanachunga kwa makondeni, na huo ndio Mungu alikuwa anataka. So that's how God works. Usiruhusu ndoto ifie ndani yako jamani. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, usikatishwe tamaa unapoona haupati matokeo. Kuna watu ambao hawapati matokeo, so wasipopata matokeo wanaanza kukua demoralized, wanaanza kuumia kwa sababu hawajapata matokeo. Mbona unaumia kwa sababu hujapata matokeo? Wachana na kuumia. Wewe mtafute Mungu zaidi, ukijua yeye ndiye amekuconfirm, sio mwanadamu amekuconfirm. Mungu akikuconfirm, wanadamu wengine watasumbuka tu, watakaa vikao kwa majiwe, wakishona vitambaa, wakizungumza, wakisengenya. Hiyo ndio kazi yao. Wewe unaangalia kile ambacho Mungu amekuitia, na ukikifanya vizuri anakuongeza na kingine. Kitu cha tatu ni kwamba amua kumchonga Daudi wako. Amua kumchonga Daudi wako. Daudi yako lazima uweze kumchonga. Mchonge Daudi wako hata kama wamesema hautaweza. Hata wakibaki wamepaka ati aliingia kwa pulpit tu kuongea, tukafunga virago, nikaweka bag yangu nikaondoka. That is being akili ya physical, akili ambayo ni ya dunia, akili ambayo haina nguvu. Wakati ambapo hata mtoto mdogo akiwa kwa pulpit na anamwakilisha Mungu, it's an ambassador of God, sio kazi yake. Yeah? Ndio wakati mwingine wanasema mimi wakati ambapo hata naomba nikimtafuta Mungu, it's not my business, it's God's business. Yeah? Ikienda through the glory narudia Mungu, isipoenda through mimi sina hasara. Mbona niaibike wakati ambapo sio kazi yangu? Yeye ni kazi yake, ata take care. Even the visions ambao wanadamu wako nayo, wengine wanasema bwana, nikianzisha hii biashara, nikianzisha hii kampuni, Nikianzisha hii ukulima na sasa kama itafaulu nitachekwa na watu. It's not your business. It's a God's agenda. Wachana na Mungu ashughulike nayo. Yeye ndiye anajua kwamba kitakuwa aje, ya? Na hata usipofaulu wewe una hasara wapi, ya? Umeona mtu akienda na magari yake anaenda mbinguni, ya? Mtu alivyokuja ndivyo anarudi. Hata utengeneze mali mingi inabakia kwa watu wengine. Yeah, so at the end of the day it is not your business whether you get it or you don't get it. It's not your business. Na watu ambao huwa wanafikia kuanza kuhangaika na hapo, wao ndio wanasumbukanga, wanakuwa frustrated. Unapata mtu ako frustrated na maisha. Unapata sasa ndiye analia wakati ambapo vita haviendi through, anaumia, anashikwa na mapressure, atataka maalsasa, yani anakuwa demoralized kwa sababu yeye alifikiria ni his agenda. It's not your agenda. Mchonge Daudi wako hata kama wamesema hautaweza. Wewe endelea kuchonga Daudi wako tu ukisonga polepole. Kitu cha nne, jinsi ya kujua kama haujaamini. Ya? Ya, jinsi ya kujua kama haujaamini. Ya, kuna watu ambao huwa waamini. Ya, sasa you cannot please God when you don't have faith. Amini kwamba kuna Mungu. Sasa hivi ninavyozungumza hivi, ninaamini nasikilizwa na maelfu ya watu. Ya, na uzuri kwenye teknolojia sasa nitajua nilikuwa nasikilizwa na watu wakiwa upande gani, ya, kwa sababu gani? Ya hiyo unaamini kwamba kuna jeshi kubwa linakusikiliza. So wewe unabaki unazungumza ukijua kuna jeshi kubwa kwenye imani, unajua kuna jeshi kubwa inakusikiliza. Lakini ukianza kusema bwana, by the way, niko kwa hapa sasa, nani ananisikiliza? Haya, hata siwezi fanya. Oh, you'll never move from step 1 to step 2. Why? Because hauna imani. Na pasipokuwa na imani ni vigumu sana kumfurahisha Mungu. Pasipokuwa na imani ni vigumu sana kumfurahisha Mungu. Pasipokuwa na imani kwa kitu ambacho unakifanya, usipokuwa mtu wa imani ni vigumu sana kumfurahisha Mungu. Na mwisho wa siku utakuwa frustrated na watu ambao walishachoka kwenye maisha yao. Unajua there are people ambao wana escort watu kwenye maisha. Yeah? They are there to escort other people in their lives. Na waliitwa kwa sababu ya hilo. Yeah, hawana kazi nyingine ya kufanya. Wanasindikiza, wakiona watu wanaenda town, twende twende twende. Wakiona watu wanaenda ushago, twende twende ushago. Wakiona watu wanaenda ng'ambo, hata ningependa kwenda ng'ambo. The agenda hawana. Ndio shida ambayo inakumba watu wengi sana. Watu wakienda maandamano, twende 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 maandamano. When you've not planned to go to that particular maandamano. Katika siku ya leo, acha nizungumzie funzo. Ni funzo la pili, usikatishwe tamaa unapoona haupati matokeo. Wakati fulani nilikuwa nasoma historia ya Brian Tracy. Msikilizaji, historia ya Brian Tracy, moja ya waandishi mahiri sana wa vitabu, hiyo historia ilibaki imenitia moyo sana. Na mazungumzo alipokuwa anazungumza kwenye kitabu kile, mzungumzaji analipwa pesa nyingi kwa sasa. Kuna mambo yalisha, kwa mfano nishangaza sana wakati ambapo mimi namsikiliza, wakati ambapo namsoma, najaribu kusikiliza yale maandishi, nilishangaa sana. Kwa mara ya kwanza alipoandaa semina, ya? Kwa mara ya kwanza alipoandaa semina, ya? Kwa mara tu ya kwanza alipoandaa semina, ya? Ya? Aliandaa semina kwa mara ya kwanza, ya? Huyu Brian Tracy alipoandaa semina kwa mara ya kwanza, semina ameiandaa. Hii semina, msikilizaji, alikuwa ameiandaa, na kwa mara ya kwanza anapoandaa hiyo semina kwa ajili ya kufundisha watu, anasema alitumia takribani masaa 300 ili kuandaa notice zake. Na pia akafanya matangazo sana. Alikuwa na matumaini ya kujaza ukumbi. Yaani alikuwa anatarajia ukumbi utajaa. Ya, watu watakuwa wengi wamekaa pale hivi stand of ovation, wanamsikiliza, watabaki, wamekuja wengi, wanataka kumsikiliza. Cha ajabu ni kuwa siku ya semina walitokea watu 7 peke yake, 7 people. Just imagine, 7 people ndio wametokezea. Ametangaza, amefanya kila kitu ili watu waweze kujaa kwenye ukumbi 300, akatumia takribani masaa 300 ili kuandaa notice. Imagine 300 masaa mtu anapotumia kuandaa notice. Huyu Brian Tracy, ya, cha ajabu watu walikuja kwenye hiyo semina walikuwa 7 people peke yake. Kati yao wawili walikuwa ni rafiki yake na mke wake. Ya, wawili walikuwa ni rafiki yake na mke wake. Kati yao watu 7. 3 people walikuwa ni marafiki zake wawili na mke wake. Ya, sasa na mwingine ni mdogo wake aliyekuja na mke wake. Ya, yani alafu sasa brother yake mdogo alikuja na mke wake. Sasa wanafika watu watano.
Hao wote pamoja na wengine wawili zaidi hawakulipa kabisa. Yani yeye aliandaa semina watu wakuje, na akaandaa matangazo yakapita kila kona, notice, mabillboard. Watu waliokuja pale ni watu wako wa karibu, brother yake na mke wake, alafu marafiki zake wawili na mke wake, wakakuja watu watano, na hao watu wengine mmoja tu ndiye aliyesema atalipa, na ilibidi kufuatilia kwa miezi miwili. Hata huyu aliyesema kwamba atamlipa ilibidi amfuatilie for 2 months hadi alipokuja kulipa dola 295. Gharama ya semina aliandaa takribani dola 2,000. Yeah, just imagine. Na hapa anakuja kupata dola 295. Mtu mmoja tu ambaye alibaki amelipa. Brian Tracy yule yule ambaye watu hawakuwa tayari kumlipa. Watu hawakuwa tayari kumsikiliza. Watu walibaki wajaenda kwenye hiyo semina. Ya, nazungumza na mtu ambaye leo hii wewe una maono makubwa na umepata hata jukwaa, watu wanafunga, wanapaka mabago wanaondoka. Yaani wewe jifunze na Brian Tracy yule yule ambaye watu hawakuwa tayari kumlipa, hawakuwa tayari kumsikiliza. Ya, leo hii anaandika vitabu zaidi ya 70 vilivyotafsiriwa kwenye lugha zaidi ya 30 languages, na anatafutwa kila kona na kulipa mamilioni kwa saa moja. Hapa hivi ameandaa 300 hours, hakuwahi lipwa. Hapa hivi kwa 1 hour peke yake anazungumza na watu wanamsikiliza, analipa mamilioni ya pesa. Ingekuwaje angesema akate tamaa na aone hawezi tena, kwa sababu watu hawakumwamini kwa madharau waliokuwa nayo. Sio kila wakati watu wasipoitikia katika unachokifanya inamaanisha uache. Ya, we piga, endelea kuonyesha umahiri wako, endelea kusonga mbele, na katika hatua hiyo utafikia kwenye ufanisi wako wa ujasiriamali. I'm speaking this way because I know even today kuna watu watabaki wamekudhalalisha. Wewe labda unataka kuwa mwimbaji, watakwambia huna sauti nzuri. Wewe unataka labda kuwa ni mhubiri, wanakuambia wewe hata hufikii kiwango. Wewe watabaki wamekuambia kwamba wewe unataka labda kuwa mwanahabari kama mimi, watakwambia hapana, haiwezekani. Kuna nyakati ambazo mimi katika kijiji changu niliposema kwamba ninataka kuwa mwanahabari na nikaanza kufuatilia ndoto zangu, kuna walio waliosema kwamba ati journalist, mwanahabari, na anaitwa Owen vizuri sana, na alikuwa anaendesha kakioski kake kaduka kadogo kake mahali ambapo namna hiyo karibu na maeneo ya vijijini. Ati mwanahabari aje. Hiyo peke yake iliniweka kuweka kwenye magoti na kumtafuta Mungu na kusema, Mungu uliniita kwa kusudi gani? Na imekuja kutimia, sio tu kwa sababu ya wanahabari kwenye eneo moja, hadi kuwa kwenye kama intern wa Vice President Press Service, wakati ambapo Moody Awori anakuwa ndio makamu wa rais wa taifa la Kenya, ninakuwa pale intern kwenye ofisi ya Vice President Press Service. Kuingia KBC, shirika la kiserikali, sio kazi ambayo ati unaweza kuingia. Kuna wengine ambao ni wanahabari waje pita nyumbani. We call KBC our home because that's where we belong to, yeah? Broadcasting House, BH. Hapo ukiwa umepita KBC unasema kwamba huyu amekubu. And we thank God ametupeleka kwenye maeneo tofauti kufanya kazi hata kwenye mashirika ambayo yanaongoza kwenye maeneo tofauti. Tumestep pale na kuondoka kwenye wakati ambapo wa kuondoka. Why? Ilianza na mtu kudharau kile ambacho unafikiria na kukifanya, na baadaye Mungu anakuinua. It happens like that. Usipopitia challenges za kukataliwa, hauwezi kujua maana ya kuweza kuinuka. Yeah? Kwa sababu unapobebwa ni Mungu amekubeba. So sometimes unataka kuwa mjasiriamali mzuri, yeah? Lakini unakatizwa tamaa na watu wawili ambao wamepoteza mwelekeo ama hawajielewi, yeah? Wameitwa kwa sababu ya hilo. You will end up losing your inner man, the inner woman ambao Mungu amekuweka uweze kukua. Usiruhusu ndoto ifie ndani. Ya, amka nje, jipige kumbo, asema kwamba inawezekana. Ya, kwamba hiki ambacho naambiwa haiwezekani, ninaweza toka hapa nje na kukifanya tena kwa moyo. Na by the way, God huwa anapiga watu tochi. Ya, kuna Mungu hapa juu ambaye huwa anapiga watu tochi na kuwapatia wanachotaka, wanachokitafuta kwa moyo, ya, na kuwaibisha wale ambao waliona kwamba haiwezekani. Bao la asubuhi leo, mafunzo haya natumai yatakusaidia sana, kwa sababu there are people wanakufa wakiwa na vipawa ambavyo vingefanya kazi kwa sababu tu mtu kwenye mtaa mmoja alimkataa. Ya, kuna watu ambao wanakataliwa kwenye mtaa mmoja, anafia kwenye huo mtaa. Ya, jaribu kubadilisha maeneo alafu uanze kuona vile utakavyopokelewa kwenye mtaa wa pili. In one of the units ambayo nilikuwa nikizifanya za sales and marketing, ya kwamba you keep on rehashing.
Leo hii unaweza kuwa unauza kwenye mtaa wa kwanza, watu wawili hawakukataa. You don't unasema kwamba unakataa, you go to kwa mtaa wa tatu, wa nne, unaweza pata mtu wa kununua kwa mtaa wa 10. Ya, imagine you reach unto number 10 na watu wanakataa. Alafu wa 11 na anakuja ananunua. Ya, na ananunua zote, anasema nifungie zote. Ya, ukikufia kwenye mtaa wa pili, utakutana na mtaa wa 10 kweli ama 11. Ya, that's how it happens. Unakataliwa mtaa wa kwanza, mtaa wa pili unakukubali. Na hivyo baadaye utukufu unarejelea Mungu. Unapoinuka unakumbuka this is not me, it is about God. Na hilo ndio bao la